Mimi ni Faustin Reginald Mapunda, ni mtu wa Sepukila. Mimi nilioa mwanamke nikazalia na mtoto Clara, ni mtoto wa tatu. Baadaye mtoto huyu tumeteseka naye, baadaye tu tukamshitukia kwamba yupo hali kama ilivyo, na baadaye mama yake akapata homa akafa, nikaendelea kubaki peke yangu. Nimetabika naye mtoto huyo ndio mpaka kuja baadaye nikapata msaada wa watu wa kunisaidia Clara. Baada ya kupata msaada huo, wameenda naye nani fanyia mazoezi pamoja na madawa na nini. Baadaye wakaniletea tena niendelee kumfanyia mazoezi, na ninaendelea kumfanyia mazoezi, lakini sasa hali yake na kule mwanzo ni tofauti. Saizi kuna mabadiliko makubwa sana, kwa sababu hata kwenye kiti anakaa chini, anakaa hata kuishuka kwenye kitanda anashuka. Kwa hiyo ana mabadiliko makubwa sana. Sasa nimekwama, sina lile wala lile. Ningeomba ningepata msaada, kwa sababu hata shughuli aina yote ile waga sifanyi kwa sababu ya kumfanyia sasa mtoto mazoezi na nikiwa nipo peke yangu.
Umri wake Clara?
Ana miaka 10 huyo mtoto.
Okay. Hapa mtaani wanachukuliaje hali ya Clara? Kuna ambao labda wanahusisha na imani za kishirikina au?
Hamna, yani wajirani mimi wananiangalia tu, hamna msaada wote nayepewa, ila najitegemea tu mimi mwenyewe.
Na haijawahi kutokea labda akakutana na watoto wenzie wakamcheka hapa au wakamkejeli kwa namna yote?
Kuna mcheka, wanamcheka kwa sababu si wanamshangaa tu kulingana na hali ambayo iliyoyoka tokea huko nyuma.
Vipi tembea ya Clara, alikuwa anatembeaje au alikuwa ni wa kulala tu?
Huyo alikuwa anatembea na kichwa
Na ametembea hivyo kwa muda gani? Tangu alivyoanza kutembea au ilimpata akiwa ukubwani labda na miaka 9 hiyo hiyo au 8?
toka alivyoanza kuja mahala kuanza kutambaa, ndio alikuwa kutambaa kwake alikuwa anatambaa na kichwa, na imeendelea tu maendeleo yake hivyo hivyo mpaka ngazi walivyokuja kunipa msaada wa kumchukua kwanza kwenda kumsaidia angalau vidonge na mambo mengine. Baadaye mtoto huyo yani mwanzoni alipata homa na mwisho ikaelekea kwenye degedege akiwa na miaka 3 huyo mtoto.
Baada ya kupata degedege ndo akaanza kutembelea kichwa.
Baada ya kupata degedege ndo akaanza kutembelea kichwa.
Hakuwahi kusimama kabisa.
Hajawahi kusimama hata siku moja wala kukaa. Sipokuwa baada ya kumfanyia mazoezi ndio hapo alivyoanza sasa kukaa na kushuka kwenye kiti na kushuka kitandani, hata kutambaa kidogo sasa na utumbo sasa anatambaa. Yaani ana mabadiliko moja makubwa kweli baada ya kumfanyia mazoezi. Watu walionisaidia kuhusu mtoto wangu Clara ni taasisi ya Kladi iliyonisaidia katika mtoto huyu, na nashukuru sana kwamba ningeshukuru sana wangenisaidia na wengine tena kwenye msaada kama huo. Nashukuru sana kwa watu wote waliomsaidia mtoto wangu Clara na Mungu awabariki.